Jamii kubwa ya Watanzania hususan wale wazazi wenye watoto wenye ulemavu na wale ambao pia hawana watoto wenye ulemavu lakini wanawatumia hao hao watoto wenye ulemavu kwa ajili ya kujipatia kipato. Jambo hili ni jambo ambalo si zuri, ni jambo ambalo halikubaliki machoni pa Mungu, na ningeomba vyombo vyote ambavyo vinashughulika na watoto, ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, polisi, madawati ya jinsia, tushirikiane pamoja na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, tushirikiane kuhakikisha kwamba tunatokomeza uharibifu unaofanywa na baadhi ya watu kwa kuwatumia watoto wenye ulemavu kwa ajili ya kujitafutia vipato vyao. Jambo hili si jambo zuri, na kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa lolote, walemavu ni watu muhimu sana sana sana, ikiwa tunaweza kuwatunza vizuri. Taifa lolote ambalo limewatunza watu wenye uhitaji vizuri lilipiga maendeleo vizuri.
Tumeona jamii hasa imekuwa na tatizo kubwa hasa la kutenga mtoto mwenye ulemavu, na mara nyingine tumeshuhudia hasa kwa wanaume, mtoto anapozaliwa mlemavu kwenye familia, wanaume wanakimbia familia na kusema kwamba pengine kwenye familia yao hakuna mtoto kama huyu. Lakini sisi tunachoamini kama watumishi wa Mungu kwamba hakuna mtu ambaye ameomba mtoto mwenye ulemavu, isipokuwa inakuwa ni mapenzi ya Mungu ambayo yametokea. Kwa hiyo ni lazima ana haki mtoto huyu ya kuishi, lakini pia ana haki ya kusoma. Lakini pia tumeona pia wazazi wengi sana wamekuwa wakificha labda watoto kwa sababu ya majina mbalimbali ambao wanaitwa mitaani, mara ndondocha, mara nini. Lakini pia tunashukuru kwa elimu ambayo imekuwa ikiendelea na ikitolewa kwa sasa hivi, wazazi wanapata mwamko wa elimu na kuwaleta watoto wao. Lakini pia tunaona pia wazazi wengine wamewatumia watoto hawa kama vile chanzo cha kupatia uchumi, na tunaona ya kwamba ni kudhalilisha utu wa mtoto.
Ilitugusa kuwaletea walemavu huku Tanga, watoto wadogo na wengine wakubwa kidogo, na tutashirikiana nao kuwaletea hata viti nyingine, na kwa wito wangu wazazi waangalie hao watoto walemavu vizuri wasipate shida. Asante.
Uhitaji ni mwingi, lakini kwa viti 15 ni viti ambavyo vitawasaidia sana wazazi wetu. Lakini pia nishukuru kwa sababu ni viti vya kisasa, ni viti ambavyo vitaenda kukidhi mahitaji maalumu kwa wale watoto ambao wamepata. Lakini pia kwa niaba ya wazazi ambao wamepata viti hivyo, wameshukuru sana na wanaona ile nguvu ambayo tunaifanya. Lakini pia mwisho nashukuru serikali, hata mwaka huu siku ya ulemavu bado tutaendelea kuendelea kutangaza kauli mbiu kwamba kila mtu ni sawa, watu wote tuko sawa. Kwa hiyo tunakemea na kulaani sana vitendo hivyo ambavyo vinajitokeza katika halmashauri yetu ya Tanga.
Moja, tunashukuru sana kwa misaada mbalimbali ambayo inatoka hapa kituoni, lakini kipekee kabisa leo tunatoa shukurani tena za dhati kutokana na msaada ambao vijana wamepata wa wheelchair ambazo ni za maana na ni standard quality zaidi. Kwa hiyo sisi kama wazazi ni jukumu letu kwanza vitu hivi kuvipokea, lakini na kuvitunza, lakini pia na kuwaombea wale donors ambao wanaendelea kuchangia huduma za watoto ama huduma za kijamii za aina mbalimbali. Tuwashukuru sana sana ndugu zetu wa YDCP, mratibu, lakini pamoja na ndugu yetu Joel Mlenga ambaye anajitahidi katika kupambana jinsi ya hawa watoto jinsi gani watapata mahitaji muhimu ya kila wakati na ya kila muda.
Sikukata tamaa. Niliweza kuwa na mwanangu hivyo hivyo, kumpa mazoezi, kumpa huduma mbalimbali za kimazoezi.